But see, I'm coming back.
You never give me time.
Babe, you can say that.
Yeah.
How?
You came in the morning, 6:30. You slept until 5:30.
But see, I'm here, babe. See, I'm already here.
Now you want to leave.
No, I'm here. Na unajifanya you're busy huko.
Sisi tulikuwa tumepatiwa kazi ya kuchunguza kaa Dibul ana cheat, na sisi tukaenda tukatoa evidence na tukaonyesha, na pia tukaonyesha dunia mzima. Hivi ndivyo sisi tulikuwa tunafanya kazi. Ukweli ni kuwa DJ Dibul ana cheat na sio na dem moja, madem ni wengi. Huyu jamaa si venye wenyewe huanga mnadhania ni yeye. Hebu niwashoka kitu hapa.
Ladies and gentlemen, welcome to this particular amazing video. Sahii lazima tutoboe masiri. Hii ni kitu imekuwa imewekwa chini ya maji. Yaani Dibul na Dorea mulienda mukacheat huko, amuko mnataka tujue hii story. But wadau ni nani? Timu wadau ni nani? So before long, make sure you subscribe, like and share this particular video because we are going to tell you how the cheating happened. Because naona kuna press mnachezwa sana. Nyie hamjui game za internet nyinyi. Mtu anatokelezea tu huko anataka kukoniana, alafu anakuja na hizi allegations. Dibul is cheating, Dibul is cheating. Kwanza nimeweza kupata hapa kuna blogger fulani wako tu huku. Wanajulikana kaa Tuko. Saa Tuko nimekuta wameandika hii story. In the end, the truth will be out. Dorea Chege has spoken about unconfirmed accusations being leveled at her man DJ Dibul cheating on her. The actress noted that she is also in the dark, but was sure the truth will come out in the end. Hakuna mtu amewapatia evidence, but mimi niko na evidence. But the funny thing, ni chenye mnafikiria sio hivyo. Niliwaambianga hii inaitwa game ya town, game ya mtaa. Someone is trying to find brand ambassadors using their name badly. Unaweza toka na huko kuja tu ujipige makofi alafu uende kwa police station. Angalia nimechapwa makofi. That's what Dorea Chege and Dibul they are doing. Wanajipiga makofi, wanakimbia kwa police station, wanasema wamechapwa na ni wao tu wamejikonga. Si kitu iko, si wanataka hata wao kupata hiyo crowd. So wadau, kuna hizi messages ambazo zimeleak kwa mtandao. Najua majority of you mmeziona. Ya kuna message fulani inaonekana ni ya kutoka kwa Maggie Maria. Kwa wale ambao hawajui Maggie Maria pale Instagram, Maggie Maria ni Dorea Chege. Ana acting kipindi sijui inaitwa Maria ama I don't know. Kwa kipindi inaitwa Maria, yeye ndiye anakuanga Maggie. Something like that. Kaskosa, unajua mimi si fan wa hizi telenovela za hapa. But here is a message. Mwanadada fulani akatumia Dorea Chege hii message. Akamwambia DJ Dibul is cheating. When they meet after his gigs, I'll try tell you one of these fine days you come get them. Since wanapatananga tu hata jana after V-Sport, even in Derby Katarina when he goes to play music. But I don't want to my friend to know I have exposed her 'cause she is so much into this dude. So nikuulize, huu ni beshte? Si, yani beshte ya ule dem ambaye nani wanacheat na yeye, ambaye Dibul anacheat na yeye. Ili uone hii story hata yeye iko off kiasi. So beshte yako ni poko, anaendenga anacheat na DJ fulani, alafu wewe umejifanya tu msamaria mema juu unataka kupigwa 10K yako safi, ukajifanya wewe ni ule mtu wa mahoya kabisa. Nimeenda nimejitolea kabisa, nimeenda kusave beshte yangu, naenda kuripoti beshte yangu kwa mtu hata simjui, wanacheat, unajifanya wajanya rali. Lazima tuguzilie hii story. Wanajifanya save ya ho kama Wanja Nyarari. Wanja wakati alijua Triza anachitiwa, alikimbia akaambia Aliambia dunia mzima, Karo anataka kuiba bibi ya nani ya Karangu. The same situation here. Ni venye huu jina huu dem hatujapatiwa because she is anonymous. So baada ya huyu dem kwenda kuambia Dorea, na boy wako ana cheat na ana cheat na beshte yangu. Dorea unajua alimuuliza aje? So why are you telling me this? Alafu akaweka ka question mark. Kitu inanifurahisha kwa hiyo message, kuna mahali kuna ka love but accidentally imetoka kwa Dorea Chege. So hii ndio nakuambia mimi, kulingana na hii ka message kadogo, hata ukiangalia hivi sioni, naona kaa ni mtu ambaye alikuwa anajichat. Una create tu kiskando huko tu because unaogopa bwana yako asikuwe ana cheat huko, because unajua ma DJ wote sio mziki huu huanga anaenda kucheza kwa club. Unajua another particular talent of DJs, it is kudinyana. You definitely know that. Now that confirms to us that maybe si ati natetea Dibul, sijui anakuanga mpole, yeah? Hamjaisikia Dibul venye anakuanga mpole? Ngoja niwachezee ka video ya Dibul. Nataka msikie ka sauti ya Dibul. Dibul anawatishia huku kijana mpole. Huh?
Tukakuja hivyo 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 hivyo.
Yeah. Mm.
Bibi yangu amenisumbua, ananiambia, "Hey babe, hey, kanyumba kamekuwa kadogo, the baby is coming," anataka pia kuona ka bedroom kake the big.
Yeah. Yeah, the family is growing, guys.
Wadau, nataka kufanya hivi, kuna kitu hamjaelewa. Hizo message zinasambaa saa hii. Kuna video Dorea walifanyanga like ilikuwanga 2 months ago.
Hey guys, welcome back to the Bulls family.
Ngoja ni wakonfirmia date. Mi lazima nikuje na hizo facts. Lazima nikuje nazo hapa. Ngoja, tulieni. Iko wapi? It is 2 months ago. Your video, it is titled this: I was told that my husband was seeing someone in an Airbnb. So Dorea alikuwa amefanya hii video. Saa hii amelipa mabloggers ili watumie hii ka opportunity. Aliona hiyo video haiku trend.
New Panorama Mascara by L'Oreal.
Walionanga hiyo video haiku trend sana. So hii fame inatafuta jamani. Hey, unaona video haiku trend, sasa unaiforce trend. Sikiza, kwa wapi? Aha, cheza.
Doing? I hope you're doing fantastic.
Welcome back.
To the Boots family.
And if you're new here,
Ngoja, nataka kupeleka. Walikuwa wanaongea ni kama watu walikuwa wamepiga.
Exactly.
Tuachane na hiyo story. Ngoja niwachezee.
Check hii number. We'll have to expose this number.
Tutaiweka.
We'll have to expose this number ndio. Ukiwahi ona namba kama hiyo, never pick that number.
Tuexpose, tuwapatie.
Lazima tuta expose your number because she's a con woman.
Sinasikia Dorea akisema that particular number belongs to a con woman. So this is the story. Nataka msikize hapa. You know, nyinyi mnaonanga vitu zingine hapa mnadhania hii ilikuwanga real, ilikuwa legit. Hapa hakukuwa break up. Hapa ni kuingishwa town. Mtu anataka kulaunch ka product fulani, lakini anajua nikitaka kulaunch ka project fulani hapa ili nipate the access of the internet family, lazima niingishe kaskando fulani hivi. Hujaijiuliza hivi, mbona ma celebrity hapa Kenya wengi wao wanakuanga na tuskando fulani? Hujaijiuliza na nani alileta hizo tuskando? Alafu hizo tuskando huanga tunatokea hivi pop up, ana launch project fulani. Nataka kuanzishia na project kama gani? Kuna huyu msanii wenu mnampenda sana, anaitwa Bahati Kenya. Ule Bahati ambaye anawadanganya alinyoa nywele, kaeka Photoshop picha hapo jamani. Anasema Bahati amenyoa tu dread. Okay. Tulieni. Baha aliletanga ile scandal ya cheating wakati alikuwa na launch.
Akaleta ile clout kubwa ya kufanya harusi, hakufanya. Sasa nasikia anaenda kuproposia Diana B for the 49th time. Ni kama huanga anamproposia every day. Tuondoke huyo. The Wa Jesus family na ile skando yao ya kuzo kuzo. Mbona hiyo skando ikatokelezea alafu waka brew up? Mbona wakiji explain? Unaona venye tunapendanga usherati huku Kenya jamani. Mtu anaenda anadinya ka kuzo yake jamani, alafu anatulia hivi. Nothing is said about it. So wadau, nataka kuwasomea hiyo message. Nishapata hiyo message, nishaipata, nishafungua saba. Si saba ni saba. So this is particular Chile alikuwa ametype, ameambia hivi Dorea, I think hapa ni kwa WhatsApp. Ilikuwa saa 6 na dakika 15, that is 2 months ago. 2 months ago ni lini? Leo tuko May, I think it's on March ama late February. Wacha tuseme ni late February. So akamwambia sasa Dorea, okay, akamwambia it's Emily here. You seem to be a very respectful, humble, down to earth, industrious, intelligent, God-fearing and loving lady. Have you in the recent past suspected your man with another woman? I think you don't deserve this. Yani ameona tu akupray with such type. Au amemchagua juu ako na mahaga and young. Huyu atakuletea ugonjwa bure. I own the Airbnb apartments where they always have that particular good time. Please, please, I hope this will be between me and you, and you would expose the information source. Akaendelea akasema, you won't believe your eyes. The video that I will share with you that from the secret. Okay, sasa tutulie, nataka twende hapo kwa hiyo text nyingine next. Tuone na alituma hii video ama ilikuwa chocha. Ngoja, si ngoja tuone, tulieni. Mi nawaambianga kazi yetu ni kuinvestigate hizi story. Uona story kaa ni ya ukweli, oh my God.
Kama trust. Hiyo ndio kitu muhimu sana. Juu kitu moja huyu msee amekwambia hivyo, hana hiyo evidence pia, unaelewa? Mi for me kitu naweza do, for me ile kitu naweza do ni kwanza nijue, nikuwe na, unajua si watu wanaongeanga vitu mob.
Na hiyo ka recording nimewachezea hapo, kama hujaisikia poa, sijui kama editor atakafanya kasikize zaidi, but hizo ni story, ni ile story ili happen. Na usiniambie nilitoa wapi hii audio. Si watu wanga wanajirekodi wanaturushia hizi audio. Hata wewe jamani, fikiria kama mtu mwelevu, sema na ulitoa hiyo audio wapi ya Dibul akijiexplain? Wadau, this is EMK EVE Media Kenya. Tunakosa information kama hii aje? How? This is kind of a information yenye hatuwezi kosa, mpende msipende. Hiyo siku alikuwa na explain, oh babe, si unaona ungeni believe, ungechukulia hii story ikuwe personal. Personal na umelala kudinyana huko Nyeri. Eh? Wanaume. Mtu ni DJ alafu unadhania, ai jamani. Kwani unadhania kazi yake ni kumix mugithi throughout and he is not mixing in his other bedrooms? Huh? You are not thinking about that. Okay. Wanaitanga wacheza santuri. Na ukiona wao wanacheza masanturi pale kwenye klabu, usiwahi kuja kudhania hata siku moja hawezi kuchiti. Huwa anakuchiti zaidi, kwa kuwa huyo ni mbaya kuliko wale ambao ni viherehere huku nje. Niliwaambia siku zote, ukiona wanaume hao wanajifanyanga wametulia tulia, hao fisi hatari bin hatari, we dada toroka mbio, au hatari bin hatari, eh? Wanapenda nzege tena.
Lazima hiyo kitu ameniambia ikuwe na uzito mingi sana. Lazima ikuwe na evidence, kama ni evidence maybe anasema anaongelelea and all that. But pia ni poa kwa mind yako pia unajua mtu wako. Una understand? Yani hii kitu si ati si ile mi siwezi taka ati niambiwe kitu kama hiyo ni act tu hapo na hapo maybe nianze kukupigia simu, wewe unanicheatingi, unafanyaga. But then that's what you did.
No.
What did you, ulifanya nini?
Babe, listen what I did first. Kwanza nimeuliza, if you were Dorea, if you were in my shoe that time, what would you have done?
Me for me
I'd love to hear.
Wadau, anawaambia hivi sana, mujichunge sana wale mabeshte ambao wale mabeshte ambao huanga mnawaita wakati you have troubles. Afu wanajua nyinyi wote ni ma celebrities. Wanaendanga wanawasha simu wanaanza kuwa record behind the scenes. Leo utasikia hizi audio hapa social media. That's how we get this particular new. Ukiingia pale, hey, my DM jamani, imejaa hizi vitu. Hey. Zingine hata unakanyangia hivi unasema, hey, chill kiasi, relax. Huh? Ile mambo inafanyika huku nje. Najua mnataka niwekee hiyo video ya behind the scenes but sitawawekea hiyo. Sikizeni udaku chini ya carpet. Huyu ni mtu aliingia kuwafanyia reconciliation. I can definitely say she was the arbitrator in that particular matter. Alikuwa ameenda kuwaunganisha, msipigane. Ati mnasema nani alikuwa amecheat? Okay, tulia tulia. Hiyo story kanyagia chini ya carpet. Hapana ongea, hapana leta maneno mingi. Itaharibu kiasi yake. Okay. Wadau, sikiza.
Naweza kuuliza kuapproach saa mtu
Okay. So for me, what I did, of course nilishtuka. Yeah, kama kawaida. Kama binadamu, not kawaida, kama binadamu nilishtuka.
Acha watu wajitetee, sijui wanajitetea akiwa side gani. Ngoja. Natafuta evidence ingine concrete, huh? Wadau, tulieni tu hapa. Hiyo nakwambia ni game of town. Kwani alikuwa ametuma meso moja? Wadau, nikaa napata message moja. Wait a minute. Sijui kumeenda aje, nilikuwa na message nyingi hizo, but hapa my guys naona moja. So I don't know what was happening. Wacha turudi kidogo nyuma. Huh? Hata unaonyesha huku venye they care for each other. But in real life, oh my God, vitu vichenjanga. Vitu vichenjanga. Nakuambia. Mapenzi ya social media. Chana tu nayo. Nataka kuangalia kuna mahali nilikuwa nimewekewa hiyo nini. DJ Dibul addresses claims ready in viral selfie is his baby mama. Pia kuna story ambayo ilikuwa imetokea 3 weeks ago ambaye ilikuwa imeguzia mwanadada fulani ambaye alikuwa amejitokeza pale TikTok na kusema yeye ni baby mama wa DJ Dibul. Na investigation ikafanywa huku na wajuaji. Wakakuja kuona na by the way mtoto huyo baby mama allegedly, huh? Lazima tuweke hapo allegedly. So kwa hiyo sura ambayo ilikuwa yeku, ukiangalia sura ya Dibul na huyo mtoto ambaye alikuwa amepostiwa na si AI, walikuwa wanafanana. So we could tell like there is some relation. But after kukaa siku mbili tatu, Dibul akatokelezea akasema hakuna kitu kaa hiyo. Alitokelezea akasema hakuna kitu kaa hiyo. Oh my God. Huh? Ai. Mbona na miss hiyo audio tena my guys? Tulieni. Hamtachanganywa huku. Hamtachanganywa huku. Goja. Ololololo. Hebu.
Mbu ngoja wadau tuone kama tutaipata tena. Mutulie tu. Mutulie tuli. Hapana ongea. Aha. Ngoja tusikie kama ndio hii ama si hii.
Si ndio? Yeah, hey, babe, niko mbele.
Okay, one C.
Inaitangwa onesie. Sasa so nikikwambia babe nisaidie na onesie.
Nitakuwa najua venye natoa na kenye nakuletea.
Exactly, umeona?
Okay.
We have a onesie.
Yes, baby.
Baby, I'm coming. And then this one, hii una
Yeah.
Hizi ni video za huko kwa nyumba yao. Na msiniulize ati natumia maid kupata hizi audio. Mi sijatumia mboch wa mtu, sijatumia maid wa mtu, hapana. Mi ni marafiki wenu huanga wananitumia hizi video. Marafiki wenu ndio wananitumia hizi audio. So mimi ni nani? Isipokuwa nikuje niongelee hapa nje. Na nyinyi wenyewe mtajua, ila siku tulikuwa naongea kuhusu nini? Tulikuwa na best mgani? Sasa huyo ndiyo nyoka. Hey! Mambo ni live. Ati mambo ni live. Ngoja, lazima tutafute kitu konki. Kuna audio hao bado niliipata huku nikashtuka. Ngoja ni. Alafu umeona hiyo picha ya nini? Kuna picha zingine moto moto huku nazipata huku nashangaa. Nashangaa tuko Instagram ama hatuko huko. Okay.
Si wangu nini? So si hata ujiulize wanaume wangapi huku nje wanaenda na wanaoa na wako na watoto wengine huko nje. Understand? Na wanapata watu. So mimi ningekupenda kabisa. Hakuna kitu ingechange in short. Venye nakupenda sasa hivi ndivyo ningekuwa nakupenda.
Umesikia hiyo? Ngoja tuirudie, si audio mrefu. Sio refu.
Understand? Na wanapata watu. So mimi ningekupenda kabisa. Hakuna kitu ingechange in short. Venye nakupenda sasa hivi ndivyo ningekuwa nakupenda.
ningekuja na kamoja.
Ndivyo ningekupenda. Ai, hapana, Mungu naye nani? Kumahesabu anajua, kupanga anajua, hapana. Eh?
Hai. Mapenzi safari kweli.
Sasa inakuuliza, si ujibu tu, inaulizia watu babe.
Zako Cheers.
Eh.
Nimekuuliza.
Okay. Maybe hapo hakuna kitu. Ngoja tuendelee kutafuta na nyinyi. Najaribu kuprove hizi allegations za DJ Dibul kucheat. But mimi hakuna evidence napata. You know, kuna ile credible evidence. Kuna ile credible evidence unatafuta halafu unakosa. Na ukishakosa hiyo inamaanisha kesi ni yenu. Nakwambia ile side nyingine nao kumetokotea. Sijui tuguzie hiyo side nyingine. Naona kumewaka moto. Itakuja kuongelea kesho maybe. Hai. Ngoja. Ngoja tusikie hapa. So ladies and gentlemen, pia kuna hii message nimeweza kupata. So that particular lady by the name Nancy pia alitumia Dorea Chege hii message akamwambia, remember that Dibul's manager George knows this lady. She is from Westlands. Now you hide my ID. I'll sweet talk her wakipatana ama when they plan ni kushow, but ukweli ni ati he fucks around raw. So why are you telling me? Hivyo ndivyo Dorea aliuliza. Taka tuende kwa the next message. So after typing that 22 hadi akatumiwa picha, kaambiwa, hey, There are even M-Pesa messages and I need nothing from you. I just want to know if you want the evidences. Even the story that the blogger had posted was true. He fucks girls in Airbnbs and his car. I can send evidences. Okay. Pochini akasema, hey, hii M-Pesa name ni is Veronica Wanjiku and it is true he does got in that particular new discovery row. So Dorea akamwambia send. Wacha tuangalie kama alituma yenyewe. Alituma M-Pesa statement, alafu tunaonyeshwa hapa zimescratchiwa. So hata kuna message nyingine tena nimepata hapa mahali ambapo hii story yote ilianzia. So Nancy alisema hivi: "Hi Dorea, how are you? Can I send some screenshots evidences to you? Dibul has been cheating with my friend since December. There are even M-Pesa hapo even hey, my guys, kuna story nyingi ambazo zimesurround this particular saga. Believe me or not, there is a lot of stories surrounding this particular saga. So Julia Njeru amesema hivi kwa comment section, amesema mimi tangu kabiwa waye yu ye aseme huyo mtoto si wake, eti huyo dem ni kuzo yake. Baadaye kukajulikana alikuwa amenyandriana na kuzo yake na mtoto ni wake. Nikasema wacha nijifunze kushughulika na maisha ya nani, maisha yangu. Trouble in paradise. Whatever do you do, make sure there is zero evidence otherwise. Okay. Hiyo ni Magi Magi anasema amepatia freedom boyfriend wake kwenda kucheat lakini afiche evidence. Chepchumba Karo anasema is there any man who is monogamous? Ama inaitwaje all men are polygamous? Aha, Emily Kerumbo naye hapo chini akasema niliona amepostiwa na mtoi. Okay. Wadau, nataka tutafute hiyo video. Kuna hii video ilikuwanga TikTok. Sijui kama ilitoka. Ngoja tusikize. Dibul. Dibul una cheat ama ni clout? Najua Dibul alifanywa brand ambassador wa kinywaji fulani. Huh? Alipatiwa brand ambassador wa kampuni fulani majuzi ya mvinyo. Ndio maana anajitetea hivi. Ndio maana ako na sagas nyingi hivi. Hebu tusikie.
Oyaga mohoto. Nĩkĩo ndikahĩkũninwo.
Oh, shit.
Ciakwa ũheaga magũrũ.
Yote. Eh?
She a whining vixen call.
Simniambie hii chai iko wapi my lord, nazunguka siipati. Yaani pia DJ Dibul anagonga mabadi wa club kwa discovery yake before arudi kwa bibi yake Dorea. Shida ni ati Dorea amesema hataki kujua hizo stories za side chicks, ni kama atavumilia mwanaume wake. Okay. So I think evidence imepresentiwa, but on the other hand, mi naona hii story yote ni vako. But zile audio tulipata za kutoka kwa nyumba yake, hizo audio tena zinanifanya ni doubt, ai, nione ai, maybe alicheat somehow. Au amecreate telenovela huku tuanze kusema nani alicheat, alicheat. But at the end of the day unapata hakuna story kama hiyo. Maybe you are being cheated on. You never know. Ni game za social media. Social media mtu anaweza amka leo aseme kitu hivi, the next day aseme hivi vingine. You know, everything is possible on social media. So for you to tell me to understand or to believe these particular niggas, hapo itakuwa ngumu. Siakadhiri wamesema mnapenda udakudufia. Okay. Acha tuone, maybe hatujapata ya sukari. Eh? Ngoja niwatafutie hiyo video. Na hizi allegation unajua zilianzia lini?
Zilianzia date 21 mwezi wa 11, that is 21 November 2023. So hizi allegations huwa ni za ukweli. Sikiza hapa. Sijui kama iko.
Now, there is storm in the paradise, and this is after the most loved online couple between two famous media personality, Dorea Chege and her fiancé DJ Dibul, shared a very heartbreaking news.
So the message iko hivi: game over. Angry Dorea Chege has finally responded to DJ Dibul in a very terrible manner after they broke up and unfollowed each other, and her response has answered all the questions and reasons for their separation, which has left fans astonished. So hii si mara ya kwanza ya kuachana. Hii si mara ya kwanza saa hii. So I can generalize.
Now, there is storm.
Nataka kusoma comments kiasi za hiyo 2023 TBT. Ate hii ilikuwa ya kitambo sana. I think 2 years ago was my first video saa hii. Hey, yeah. Ati ni aibu kubi. Mtu ana comment venye tu anataka kupingana, kupingana, kupingana. My God, ngoja. Ngoja niwatafutie hiyo udaku. A praying woman is a winner. Amkeni, DJ wenu amejua kudansa dhigidha dhigidha. Okay. For me to understand this particular or to buy this particular story of DJ Dibul, itanichukua muda because me si am.
Bitter at him, na walikuja pale wakimpiga vita kabisa na kumwambia pale, "Don't ever talk about this," cause pia we still did the video, of course, the reaction vile watu wali react, and it was very very bad for people to think, walifikiria sana vibaya kuhusu DJ Dibul, cause alikuja pale akasema, "How do you guys survive watu wenye hawana
Okay. I think ni crowd. Mi kulingana na venye nimeanalyze hii video ni kama haina kitu important. Hii ni crowd, watu wangu. I know crowd when I see it. I see this is a cloud. Hakuna ko? Mimi hata nikisikiza hizo audio za kwa nyumba tena, I don't think this guy cheated. I don't think he have the guts even to cheat. Huyu hana. Huh? Ngoja. Hebu tutafute hiyo cheating scandal. Because kulingana na ile information hata tumepatiwa chini ya carpet, kuna kitu inaniambia nisibelieve hii story. Hawa watu wana crowd chase. Dorea Chege finally speaks after Dibul was exposed for cheating on her with different women. But hakuna concrete evidence. Hakuna concrete evidence. Either Dibul alicheat ama hakucheat, hapa hakuna concrete evidence. So we can still judge this particular case the way we want.
Just the other day, we covered Wangari Thiong'o busy defending her husband Jimal Rohosafi.
Huyu na yeye anatuletea story ambazo hata hazieleweki. Even if you get enough evidence of someone cheating, that's good for wisdom. Imagine after, exposed, and the pain, na labda hangewahi jua, and their marriage could still be standing. Oh, okay. Wacha niwaambie hivi, hii information mnapatanga huku chini ya carpet, mwenyewe anakuanga ameshajua hii information kitambo, si ati anajulianga hapa kwa social media. And before to release some particular video, we kinda do our serious research on it. Tunahakikisha there is no damage that is going to be caused. We definitely do that. Hizi za cheating sijui nini, kama una cheat, una cheat. Hakuna namna ingine. So mtu asikuja kwambia, oh, you know you can do this and this and this. Kama umecheat, umecheat. Huwezi saidika vingine.
Wenda tu uombe msamaha na uombe Mungu usisurubie, because I think it's going to be tough. It's going to be haywire. Najaribu kuangalia, kuna comment natafuta hapa. Hizi zote hakuna.
Actress Dorea Chege has finally addressed the rumors that her boyfriend and father of her child DJ
Is cheating. Ngoja Dorea, please listen to rumors always. Mademu wanakuanga hivyo. Please, they admire your husband but they don't give up. Fanis Mokatuka anasema don't listen to people Dorea. Keep a deaf ear to haters. Jane Acheng anasema usisikize mambo ya watu. Martha Moirore, they want to destroy your marriage cause waona mnaendea poa. For your information, kulingana na ile ka research kidogo na ile ka knowledge kidogo tu niko nayo, I have done my thorough research but sioni, unafaa kuona evidence. Huo dem mwenye alicheat na DJ Dibul, kama ningekuwa nimepata screenshots kutoka kwake, ningekuwa na understand hii story vizuri. But hakuna, huyo mtu ni anonymous. Mtu anachukua phone anajitext hapa pale Instagram, anajitext na pseudo account, alafu anawatumia hizo ma M-Pesa messages, alafu anaweka ana bra. What is that? What is that? Kama mtu amecheat, mwekelee hapa amecheat na mwekelee evidence, tutaelewa. But hii hata mtoto wa class 2 anaweza angalia hivi one. Hapa hakuna, hizi ni mind games mnatuchezea. But mi nakaa hivi najiuliza, mbona wana clout chase? Ni nini hiyo important wanataka kuachilia? Nini, what is that particular important they wanna release to the public? Are they launching a new brand? Are they building their own brand? You never know. Sometimes internet surprises people. Mtandao huanga inatu surprise tena tena sana. Unaweza kaakaa hivi alafu ukute wako na ki Netflix deal wanakiachilia ama wako na show pale na huelewi. It happens. But Mr. Thigitha is not the kind of hata kaa tunajua ma DJ wote ni macheater. Walisemanga hivi, you cannot trust a man with another lady. It's not going to happen. It's the same way you cannot trust your dog with a bone. It's going to crush it. That's the thing. Huwezi achia umbwa yako nyama hapo alafu useme umbwa yangu haitakula nini. It's not going to happen. Ni kama uende ukute msee huanga anavuta fuaka, alafu uweke fuaka hapo useme, na hana fuaka ingine, useme hii fuaka usivute hadi nirudi. Haki ya nani ataivuta hiyo fuaka na hakuna venye utafanya. The same thing. Sitaki kutetea DJ Dibul sana, niseme huu ni umbwa ambaye ukimwachia mfupa hawezi kula mfupa, but according to his personality nikahorijua aina yake, hakaangangi kujua mambo mengi, but kuna ile percentage unasema ai, watu wanaweza jifanya huku Lakini behind the camera wanakuanga madevo. Anaweza jifanya hapa, hey, I'm that particular guy wa mahoya na kupeleka muhothi kwa church, hakunanga mambo mengi. But who knows the real truth? Either alicheat ama hakucheat. But the main question is, hii story yao inaelekea wapi? Because chenye inafaa niseme hivi, hizi message zote nimeona hapa online, kila mtu akizipush hapa, hizi messages ni za 2 months ago na ni kitu ilifanyikanga December last year. My guys, ni kitu ilifanyikanga December, wakafanya video, alafu saa hiyo video waliweza kuachilia on February this year. So kama hii saga zote ni za last year, mbona wakatime wakagojea hadi February Wakaiachilia, alafu after 2 months wakaona hiyo story haikutupata ile attention tulikuwa tunapata, wakaamua wairelease saa hii. Hiyo hamuoni kama tunachezwa? Kuna vitu haziadd up. Nimekuwa nikifuata hizi saga ambazo zinafanyika kwa mtandao of late. Inafika na hali naona ai, ama ni Kasongo anajaribu kugeuza watu wa mlima, because all these particular dramas are involving the mountain people, na lazima zi involve one particular radio station, Kameme. Kameme, that particular radio station. You know what? Mimi for the longest time nilikuwa nadhanianga Media Max bado ni ya Uhuru Kenyatta. Media Max is that particular company that owns People's Daily Nations newspaper. There is K24, there is Milele FM, Kameme, Kameme TV, you know those particular stations. Until nikapata document ambayo ilikuwa imeleak kwa social media, alafu mi nikaulizia ulizia, nikapata William Samoei Ruto is the majority shareholder of Media Max Company. Ndio maana kwa hiyo kampuni kumekuwa ukitokea tusaga twingi twa watu wa mlima, especially wakitumia hiyo radio station yao. Inafika mahali hata wao hawaongelei siasa, hatujui ni nini inaendelea kwenye ulingo wa kisiasa. You know how important mass media is? Do you know how important it is to politicians? Wanaitumianga venye tu wanataka. Wakitaka kuspread karumor fulani, kanaekelewa hapo. So maybe tunakulishwa chenga chenga hivi, watu wa mlima waende wamesahau na mambo ya Ruto ikifika 2027. Waseme, ah, na huyu jamaa hakuangi mbaya. Ha? Watu wangu msisahau hivyo. Mnajua ile life Kasongo ametuwekelea. Ebu angalia huko nje manzi. Life ni noma. Angalia wale maGen Z ambao walimadwa. Just think about those particular whole situation. Think about those particular whole situations. Keep it in your mind. Weka hapo kwa inaitangwaje? Hapa panaitangwaje? Medulla oblongata. Weka hapo because on 2027 we'll definitely need this. On August 2027 we'll definitely need this. We'll definitely need for you to remember the Blood Parliament documentary, for you to remember all these particular things happening. Musichanganywe na hii story za mlima na drama haziishi. You know why I keep on saying hizi drama za mlima zinakuanga tofauti na zimeweza kutu confuse. Kuna one of my buddy, kuna best yangu alikuwa ameandika hii article, anakuanga blogger, alikuwa amewekelea hii poster. After kusema hivyo, naye aka create hii nini tena, ikanifungua macho, nikaona this is wise. And by the way, congratulations to the Catholic Church. They have a new pope. He is called Pope Leo. He is the first American Catholic Pope. Ani Pope ametoka Amerika. Lazima tuelewane hapo. Ametoka wapi? Amerika. So, wadau, kuna hiyo story nilikuwa nataka kuwachapia. How the Mlima people mnazungushwa hivi kama santuri. Koja, oh my God. Kwani hiyo nini imeenda wapi? Tunaigojea, tunaigojea. Okay. This is it. Na nilikuwa nimeishia pale Facebook. Nilikuwa nasema hivi: one of the most effective things that William Samoei Ruto applied from 2018 to 2022 so as to capture the mind and soul of the mountain politically was psychological tools. The then deputy president studied the things that the mountain holds dear, like religion, gospel songs, the influence of music in politics, small business like Mama Mboga and Boda Boda, the Kikuyu hustling spirit, etc. Then he came up with an adroit plan to leverage on all the things that the mountain loved, so as to assess their hearts and souls. The church, music, empowerment, drives and sloganeering about bottom-up economic, the typical stories in Murima, how people started from a bicycle to owning lorries, from kiosk to supermarket, are the tools that they deployed to the maximum for political burger points. Such that Murima people became so brainwashed and started hating their own leaders, especially Uhuru Kenyatta, to the extent of insulting them. Women concocted songs to praise Ruto and insult Uhuru. Mnakumbuka ile wimbo ya Tugo kila tene, tugo kila tene? Kwani mulisahau? Then Ruto won on the August 2022 elections. Allegedly venye tuliona kwa TV amewin. Hatujui kaa for sure aliwin. And the magic that he had used on Murima using psychological tools started wearing out. Since then, the mountain has become a sharp political thorn on the soft of underbelly of Kenya Kwanza dictatorship. But it seems the Kenya Kwanza regime has discovered another tool to zombify the mountain and keep it from discussing real issues affecting the country. As we dock, or as we croak to the 2027 general elections, tea, Moshene, chai, gossip, for example, as the rest of the country was dissecting the BBC expose on last year Gen Z killings, most of the Murima people on social media were following up on tea involving a leading brand ambassador's marriage, Karangu wa Muraya, Triza, there was AC, Githaiga wa Chai, blah, blah, blah. A lot of things happened. And now, the government has discovered that awakening that it was fearing the BBC expose on Gen Z is not even a thing anymore. Now the so-called chai is the tool of the government. That is what the government is using to do whatever it is doing. When the taxes you pay are actually being rooted from this particular government, da, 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 a lot of things, ABCD. Na ukiangalia wale watu walikuwa wametrend for it. Nataka ni kuwahesabia, mniambie wote kama ni Wakikuyu. Not because ni wabaya, but because ni crowd ama industry ya Wakikuyu inakuja ikipanda, which is a very beautiful thing. Acha niwaambie watu ambao walitrend. Watu ambao walitrend, kulikuanga na Karangu wa Muraya, kulikuanga na Esi Wawili, Suga Shambi, Kororia, kulikuanga na Shore wa Spears, kulikuanga na Kiengei, kulikuanga na ule MC Zaku, kulikuanga na Githaiga wa Chai, kulikuwa na Wanja wa Nyarari, kulikuwa na Muthoni Baby Top, kulikuanga na Gathemba, kulikuanga na who else? Who else did I forget? Nani mwingine? And many. So my guys, after I posted that particular story, this was the reaction. Daudi Chirano alisema, but you Murima people, you love so Dufia so much. Isaac Wael naye akasema, true, it's better people discuss real issues rather than this particular nonsense. Listen to KA radio during Gatonye and Kiengei as the rest of the shows have become total jokes discussing ujinga and petty issues. My guys, you need to evolve. There's something I have noticed in those particular comment section. People are so bitter of some useless stuff. Hii ni ngori. Huh? Hii ni ngori.
Ati umetutoa sasa kwa Dorea, umeturudisha kwa hii story, kunaendaje? Okay. As per what I said there earlier, mimi niliangalia story ya kina DJ Dibul. Nikaiangalia once, nikaiangalia twice. Nikajaribu kutoa information kwa hiyo story nione, is this story really making sense? Nikaona haini make sense. Mi nikaachana nayo. Dorea was not cheating, Dibul was not cheating, but they are trying to chase crowd. Wacha nikuambie hivi, evidence inafaa kutoka nje. Alafu mbona Dorea anapush hii story sana? This is the second time anapush hii agenda na haija go through, ama anatafuta tu one way of kuacha DJ Dibul. Dibul nataka kutolewa kwa soko mapema and you never know. Have you seen how people nowadays are making money? Huh? Tuna break up na wewe, wewe unaenda unakula deal za kwako, wewe mwingine anakula deal za kwako. Pesa tukipata tunarudisha pale kwa nyumba, familia tuna enjoy. But nyinyi huku ma feelings iko, waliachana. Waliachana. Mambo haikuwawakia. Mambo ilienda ikakuwa vibaya sana. Okay. Niliwaambianga lazima mjue kukaa town. Mliona venye
Uko
mliona majuzi venye tumechezwa na kina Karangu. As long as akina Karangu walitucheza, who else do you think is genuine out here? Hao ni Wakorino ambao wamefungwa kireba hiyo miaka yote. Walizaliwa na kireba, wameishi na kireba, wakaona wakiwa na kireba for 13 years. Wakakuja wakatuosha 10 million. Huh? Lakini Wakenya tuko na pesa. Tulitoa hizo pesa zote juu ya mchango ya ngoma mbili. Huh? Alafu after that ukaona Tata Esi hakununua Mazda CX-5. Hakununua. Mpya mpya kabisa hakununua. Lakini nyinyi mlichanga hiyo pesa. That's nice. Kukakaa blogger fulani ambaye alikuwa na push hiyo story. My G. Huh? That GG. Sahi ako wapi? After mchango akapeperuka, anapanda madege kwenda Zambia, Zimbabwe, anaruka hivyo hadi South Africa. My guys, ule ole mashamba wa kupeana mashamba ambaye anawake kwa kani, mnasemanga ni girlfriend ya Kindiki. I don't understand that particular story, but kulingana na ile information tuko nayo, Wakenya tunachezwa. Tunachezwa mbaya sana. I cannot believe this is happening. But anyway, ladies and gentlemen, utafanya aje? Utafanya aje? Siuitikie mchezo wa tauni. Unaambiwa ni mchezo wa town, cheza kulingana na venye mambo iko. Na usilete mastori mob. Watakumada, watakumaliza. Ukikuja kuambia wananchi ukweli, hawa hawataki ukweli ujulikane. Hapana. My guys, biashara ni chafu huku nje. Games zinachezwa na kila mtu. Hawa watu wataonyesha kivumbi. Anyway, ladies and gentlemen, my name is Anthony Njenga. This is EMK, yani Eve Media Kenya, kituo namba moja kinachowaletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. So make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare. Watu wangu hapa, tutaonana kesho. Kesho pia ni siku wadau. Kesho pia ni siku. Kujeni hapa tuweze kuenjoy pamoja nanyi. Tuonane. Bye bye. So ladies and gentlemen, pia kuna hii message nimeweza kupata. So that particular lady by the name Nancy pia alitumia Dorea Chege hii message akamwambia, remember that Dibul's manager George knows this lady. She is from Westlands. Now you hide my ID. I'll sweet talk her wakipatana ama when they plan ni kushow, but ukweli ni ati he fucks around raw. So why are you telling me? Hivyo ndivyo Dorea aliuliza.
Nataka tuende kwa the next message. So after typing that 22 hadi akatumiwa picha, kaambiwa, "Hey, there are even M-Pesa messages and I need nothing from you. I just want to know if you want the evidences. Even the story that the blogger had posted was true. He fucks girls in Airbnbs and his car. I can send evidences." Okay. Pochini akasema, "Hey, hii M-Pesa name ni is Veronica Wanjiku and it is true he does got in that particular new discovery row." So Dorea akamwambia send. Wacha tuangalie kama alituma yenyewe. Alituma M-Pesa statement, alafu tunaonyeshwa hapa zimescratchiwa. So hata kuna message ingine tena nimepata hapa mahali ambapo hii story yote ilianzia. So Nancy alisema hivi, "Hi Dorea, how are you? Can I send some screenshots evidences to you? Dibul has been cheating with my friend since December. Ro, there are even M-Pesa hapo even. Hey, my guys, kuna story nyingi ambazo zimesurround this particular saga. Believe me or not, there is a lot of stories surrounding this particular saga. So Julia Njeru amesema hivi kwa comment section, amesema mimi tangu kabiwa waye you yeah. Aseme huyo mtoto si wake, eti huyo dem ni kuzo yake. Baadaye kukajulikana alikuwa amenyandriana na kuzo yake na mtoto ni wake. Nikasema wacha nijifunze kushughulika na maisha ya nani, maisha yangu. Trouble in paradise. Whatever do you do, make sure there is zero evidence otherwise. Okay. Hiyo ni Magi Magi anasema amepatia freedom boyfriend wake kwenda kucheat lakini afiche evidence. Chepchumba Karo anasema, is there any man who is monogamous? Ama inaitwaje all men are polygamous? Aha, Emily Kerumbo naye hapo chini akasema niliona amepostiwa na mtoi. Okay. Wadau, nataka tutafute hiyo video. Kuna hii video ilikuwanga TikTok. Sijui kama ilitoka. Ngoja tusikize. Dibul. Dibul una cheat ama ni clout? Najua Dibul alifanywa brand ambassador wa kinywaji fulani. Huh? Alipatiwa brand ambassador wa kampuni fulani majuzi ya mvinyo. Ndio maana anajitetea hivi. Ndio maana ako na sagas nyingi hivi. Hebu tusikie.
Ũheaga mũhoto nĩkĩo ndikahĩkũninwo
Oh, shit.
Ciakwa ũheaga magũrũ.
Yota.
She a whining vixen car.
Simniambie hii chai iko wapi my lord, nazunguka siipati. Yaani pia DJ Dibul anagonga mabadi wa club kwa discovery yake before arudi kwa bibi yake Dorea. Shida ni ati Dorea amesema hataki kujua hizo stories za side chicks, ni kama atavumilia mwanaume wake. Okay. So I think evidence imepresentiwa, but on the other hand, mi naona hii story yote ni vako. But zile audio tulipata za kutoka kwa nyumba yake, hizo audio tena zinanifanya ni doubt, ai, nione ai, maybe alicheat somehow. Au amecreate telenovela huku tuanze kusema nani alicheat, alicheat. But at the end of the day unapata hakuna story kama hiyo. Maybe you are being cheated on. You never know. Ni game za social media. Social media mtu anaweza amka leo aseme kitu hivi, the next day aseme hivi vingine. You know, everything is possible on social media. So for you to tell me to understand or to believe these particular niggas, hapo itakuwa ngumu. Siakadhiro wamesema mnapenda udakudufia. Okay.
Acha tuone, maybe hatujapata ya sukari. Eh? Ngoja niwatafutie hiyo video. Na hizi allegation unajua zilianzia lini? Zilianzia date 21 mwezi wa 11, that is 21 November 2023. So hizi allegations huwa ni za ukweli. Sikiza hapa. Sijui kama iko.
Now there is storm in the paradise, and this is after the most loved online couple between two famous media personality, Dorea Chege and her fiancé DJ Dibul, shared a very heartbreaking news.
So the message iko hivi: game over. Angry Dorea Chege has finally responded to DJ Dibul in a very terrible manner after they broke up and unfollowed each other, and her response has answered all the questions and reasons for their separation, which has left fans astonished. So hii si mara ya kwanza ya kuachana. Hii si mara ya kwanza saa hii. So I can generalize.
Now there is storm.
Nataka kusoma comments kiasi za hiyo 2023 TBT. Ate hii ilikuwa ya kitambo sana. I think 2 years ago was my first video saa hii. Hey, yeah. Ati ni aibu kubi. Mtu ana comment venye tu anataka. Kupingana, kupingana, kupingana. My God. Ngoja. Ngoja niwatafutie hiyo udaku. A praying woman is a winner. Amkeni, DJ wenu amejua kudansa dhigidha dhigidha. Okay. For me to understand this particular or to buy this particular story of DJ Dibul, itanichukua muda because me si am.
Bit at him, na walikuja pale wakimpiga vita kabisa na kumwambia pale, "Don't ever talk about this," cause pia we still did the video, of course, the reaction vile watu wali react, and it was very very bad for people to think, walifikiria sana vibaya kuhusu DJ Dibul, cause alikuja pale akasema, "How do you guys survive watu wenye hawana
Okay. I think ni crowd. Mi kulingana venye nimeona rahisi hii video ni kama haina kitu important. Hii ni crowd, watu wangu. I know crowd when I see it. I see this is a cloud. Hakuna ko? Mimi hata nikisikiza hizo audio za kwa nyumba tena, I don't think this guy cheated. I don't think he have the guts even to cheat. Huyu hana. Huh? Ngoja. Hebu tutafute hiyo cheating scandal. Because kulingana na ile information hata tumepatiwa chini ya carpet, kuna kitu inaniambia nisibelieve hii story. Hawa watu wana crowd chase. Dorea Chege finally speaks after Dibul was exposed for cheating on her with different women. But hakuna concrete evidence. Hakuna concrete evidence. Either Dibul alicheat ama hakucheat, hapa hakuna concrete evidence. So we can still judge this particular case the way we want.
Just the other day, we covered Wangari Thiong'o busy defending her husband Jimal Rohosafi.
Huyu na yeye anatuletea story ambazo hata hazieleweki. Even if you get enough evidence of someone cheating, that's good for wisdom. Imagine after, exposed, and the pain, na labda hangewahi jua, and their marriage could still be standing. Oh, okay. Wacha niwaambie hivi. Hii information mnapatanga huku chini ya carpet, mwenyewe anakuanga ameshajua hii information kitambo, si ati anajulianga hapa kwa social media. And before to release some particular video, we kinda do our serious research on it. Tunahakikisha there is no damage that is going to be caused. We definitely do that. Hizi za cheating sijui nini, Kama una cheat, una cheat. Hakuna namna ingine. So mtu asikuja akwambia, oh, you know you can do this and this and this. Ah. Kama umecheat, umecheat. Huwezi saidika vingine. Wenda tu uombe msamaha na uombe Mungu usisurubie, because I think it's going to be tough. It's going to be haywire. Najaribu kuangalia kuna comment natafuta hapa. Hizi zote hakuna.
Actress Dorea Chege has finally